Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho baby mama wake Oga Obinna, that is Mama Adalola, ambaye ndiye mama ya Ada and Lola. Lola ni last born wake Oga Obinna, na baada ya Mama Adalola kuweza kutoka USA na kufika humu nchini kuspend a great time na watoto wake pale kwenye uwanja wa ndege alilakiwa na Ada na Lola. Na ukiangalia kwenye this video ambayo inacheza hapa hivi utaona kwamba Lola alikuwa so much emotional wakiwa pamoja na Ada baada ya kuona mama yao pale na kumlaki, na Lola alilia kwelikweli kwa sababu alikuwa amemiss mamake. Na hata mkikumbuka vyema kabisa, kuna video ambayo alisikika akimwambia babake Oga Obinna kwamba ana miss mamake pale, na hii inaonyesha kwamba Lola anapenda mamake sana kama jinsi ambavyo anapenda babake Oga Obinna. Na baada ya wao kuweza kupata that great union, Mama Adalola amekuwa akitreat hawa watoto wa kwake with great gifts pale, na pia amekuwa akiwapeleka out na kuwanunulia mankuli ya kifahari pale, na pia wamekuwa wakispend time together wakipiga picha pale na pia kutembea kila mahali. Na kuna video nyingine ambayo tuliweza kuona kwamba Mama Adalola aliweza kugift Ada na Lola expensive perfume pale, na ni kitu ambacho kilionyesha kwamba huyu baby mama wake Oga Obinna anadhamini hawa watoto wa kwake, na pia amekuwa kivibe na wao kila mahali kwenye gari la kwake pale wanaenda pamoja, yani wamekuwa ni kama mapacha, hawawachani. Na kuna kitu ambacho pia mafans waliweza kunotice kwamba Ada ana resemble mamake kabisa, yani ni photocopy ya kwake kabisa, na ni kitu ambacho pia Mama Adalola anajivunia pale. Na pia kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza wengi ni kwamba for the first time Mama Adalola alionekana akiwa kwenye gari la kwake akiwapeleka hawa watoto wa kwake shuleni for the first time, na ni kitu ambacho hakijawahi onekana tangu waweze kuwachana na Oga Obinna. Na jinsi ambavyo Lola, Ada walikuwa na vibe pale na mama yao ilikuwa inaonyesha kwamba yenyewe walikuwa wamemiss tu sana na they are happy to see their mother. Na kwenye gari ambalo walikuwa wakilitumia kwenda pale shuleni walikuwa wakicheza wimbo wa Guardian Angel pale, na wakawa wanasema kwamba eti "Good morning and happy Tuesday from us, me and little family, we love your music." Na hapo walikuwa namshukuru ama kumpa hongera Guardian Angel kwa sababu yeye na familia kwake wanapenda mziki wa kwake. Wadau, kabla tuweze kuendelea kwa uzaidi, wacha niweze kusomea some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Katembulala alisema the father never exposed where they go to school. Lumumba akasema hii post huko TikTok watu wametusi huyu madam comment section. Hey, Instagram kuna maturity, TikTok ni wamama wa FB wako huko. Jemima, mi naona ukirudi kwa ndoa yako soon. Mulei Jane, I love this. Wale wa mama wa TikTok midomo midomo, come see this. Mary Motiola, Oga Obinna rudisha huyu mlee Lola pamoja. Kaden ulijizaa huyu firstborn. Na Paren Kabola, you are a fighter and strong woman. May you never lose strength to fight for what's yours. Na last kuna huyu anaitwa Cecil Style asema happy family, may God bless you. Wadau na wadakuzi, kama jinsi ambavyo mmeweza kuangalia some of the comments hapo hivyo, kuna Wakenya ambao wameenda mbele na kuweza kusuggest kwamba kuna uwezekano mkubwa eti Mama Adalola anaweza kurudi katika ndoa ya kwake, na wengine wakasema kwamba eti anafaa kureconcile na Oga Obinna waweze kulea watoto wao pamoja. Na wadau, Mama Adalola day by day amekuwa akishare great moments akiwa pamoja na watoto wa kwake, na amekuwa akishare photos jinsi ambavyo anajibamba na watoto wa kwake akiwaendea shuleni na akiwapeleka bado, na amekuwa pia akishare some loving message and heartwarming post pale kwenye picha za kwake. Kama kuna hii alisema, "Spirit of plenty money, I command you to attack me and my followers this month because I wanna spoil my little family." Na Joyce Kakanja akaweza comment kwenye that post na kusema huyu mama alijizaa walai, Ada your twin sister Colos walikuwa na miss love ya mama sana. Huyu fan ameweza kunotice kwamba kuna vinye ambavyo Lola na Ada wako very much happy baada ya kuspend a great time na mama ya kwao. Flavia yako akasema amen, nawapenda sana. Naye Mama Adalola kuestate na kuweza kurespond na kusema tunakupenda pia. Lecho, may that spirit attack me right now in Jesus name. Wadau, ukiangalia vyema kabisa Mama Adalola amekuwa aki make sure kwamba watoto wake wana spend a great time na yeye, na pia kuna kitu ambacho mafans waliweza kunotice kiliweza kuwashangaza ni kwamba for the first time Lola alikaa nyuma ya gari, kiti cha nyuma, na ni kitu ambacho si kawaida kwake kwa sababu yeye hukaa mbele hata wakiwa na baba yake Oga Obinna, lakini kwenye gari la mamake alikaa pale nyuma, na jinsi ambavyo wana vibe, wanabonga, chemistry ya kwao unaona iko juu tu sana, yani walikuwa wamemiss penzi la mama. Wadau, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa ni kuachilia video kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.